Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba siku yako ya Jumanne imekuwa shwari kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutokea. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye Mheshimiwa Raila Odinga umeweza kutuma onyo kali kuelekea kwa utawala wake Bwana Rais William Samoei Ruto naye Rigathi Gachagua kwa kitendo cha kuweza kutuma maafisa wa polisi ambao waliweza kuzuia magari ya Mheshimiwa Raila Odinga kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara yake kuelekea upande wa Narok siku ya Jumapili. Muungano huo wameweza kutoa maneno ambayo ni mengi zaidi ambayo nataka niweze kukuchezea mpaka kanda uweze kusikia. Lakini kwa kiduchu kile ambacho nataka kukuambia, muungano huo wameweza kumwambia Bwana Ruto iwapo hataenda kukoma tabia hii ya kuweza kumtumia maafisa wa polisi Mheshimiwa Raila Odinga kuweza kumzuia asije akaelekea maeneo fulani hapa nchini, na wao wamesema kwamba iwapo wataanza hivyo, na wao wataanzisha mchakato wa kuweza kuzuia viongozi wa serikali wasije wakatembea maeneo ya Nyanza. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali, ikiwa haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele. Ni ikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba yule ambaye ni mgeni ambaye hajaweza kupiga subscription, tafadhali weza kutekeleza hilo, uweze kuturn on notification bell. Katika mkono wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukuandikia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu nataka na kuomba, sio nataka na kuomba uweze kushare video hii kuelekea kwa wingi zaidi, waweze kujua kila ambacho muungano wa Azimio wameweza kuelekeza kuelekea kwa utawala wake Bwana Rais William Samoei Ruto. Twende kazi. Wakili ambaye ni Otiende Amollo ameweza kuonya serikali ya Bwana Ruto vikali zaidi. Nadhani kwamba unaelewa wakili Otiende Amollo, yani lawyer. Rarieda Member of Parliament Otiende Amollo has expressed disappointment following the manner in which Azimio leader Raila Odinga was handled by the police in Narok County on Sunday. Mheshimiwa huyu ambaye ni wakili ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba ile hatua ya maafisa wa polisi kuweza kuzuia msafara wa aliyekuwa Prime Minister, yani mtu wa ranki ya juu, ni saini nyingine mbaya tena zaidi. The MP condemned an incident where Odinga's convoy was blocked by the police, saying it should not be allowed to happen not only in Narok but in any part of the country. Amollo said the incident was a disgrace as it goes against the motive of the ongoing bipartisan talks. He warned the Kenya Kwanza government on humiliating Odinga, saying it will not be allowed. Unaweza kuona mtazamaji wangu, mheshimiwa huyu ameweza kukashifu kitendo hichi zaidi kwa ile hatua ya serikali kuweza kuzuia msafara wake Raila Odinga upande wa Narok na kuweza kusema kwamba mheshimiwa kama Raila anapaswa kuweza kupewa uhuru wake wa kuweza kutembea na wala sio magari yake kuweza kuzuiliwa. Ameweza kusema kwamba kitendo kama kile kisije kikarudiwa, isije kawa kwamba ni Narok peke yake, yaani Kenya nzima, kitendo kama hicho kisije kikajirudia. Umeweza kunielewa? Otiende aliweza kusema kwamba kitendo hicho unajua ni saini ya madharau fulani ambayo wanaonyesha kuelekea kwa Mheshimiwa Raila Odinga, ikizingatiwa kwamba Mheshimiwa Odinga ni mtu ambaye alikuwa ni former prime minister, mtu ambaye unajua, wacha nikwambie, kwa mataifa mengine mheshimiwa kama Raila Odinga hata kana kwamba yeye ni opposition leader hapaswi kuweza kupitia yale ambayo yanapitilizwa hapa nchini. Magari yake mara yanazuiliwa, mara magari yake yanapasuliwa vioo kwa kuweza kumwagiwa tear gases. Katika mataifa mengine kitu kama hichi hakiwezi kikaruhusiwa kuweza kutendeka, na ndio maana Bwana Otiende Amollo anasema kwamba kitendo hichi ni kibaya zaidi na kwanza kinaenda kinyume na yale makubaliano ambayo waliweza kuelewana ili kuweza kuingia kwenye mazungumzo ya bipartisan, ambapo waliweza kusema kwamba viongozi wote wawili hapa nchini waweze kuheshimiwa.
ili waweze kupeana nafasi mazungumzo ya bipartisan yaweze kusonga mbele kabisa. Nikiweza kumnukuu, aliweza kusema kwamba when people are talking to bring peace and harmony, you cannot start bring the police to prevent our leader from accessing any part of this country. We want to tell those UDA that we support bipartisan talks, but we will not stand aside as they humiliate our leader. They must desist, Amolo said. Unajua Bwana Amolo anasema kwamba hauwezi ukawa kwamba eti unasema kwamba tuweze kuleta amani hapa nchini Kenya pamoja na umoja, kipindi ambapo unaleta maafisa wa polisi kuweza kumzuia Odinga asije akapita. Hicho ni kitendo kingine kibaya tena hapa nchini. Akaweza kusema kwamba anataka kuwaambia wana UDA, wana Wilbaro kwamba wao kama viongozi wa Azimio wanasapoti mazungumzo ya bipartisan, na kando na wao kuweza kusapoti mazungumzo ya bipartisan, hawawezi wakaruhusu serikali iweze kumdharau Raila Odinga. Speaking during an inspection tour of NGCDF project within his constituency, the MP said Odinga, he cannot be barred from going to any part of the country given his political stature. Amolo further assured of his loyalty and commitment to the principles and the policies of the Azimio Coalition Party, noting that he shall continue working for his constituents without necessarily playing sycophant to the leadership of Kenya Kwanza. Umeweza kuona. So in short, huyu mheshimiwa ambaye anaitwa kwamba ni Rarieda MP ambaye ni Otiende Amollo aliweza kusema kwamba kitendo kama hichi hakipaswi kuweza kuruhusiwa hapa nchini kuweza kujirudia. Sio Otiende peke yake, mtazamaji wangu, hata wewe mtazamaji wangu mfuasi wa Azimio, huwezi ukataka Bwana Raila Odinga aweze kupitizwa yale mateso yote ambayo yanapitizwa na muungano wa Azimio. Siku yani muungano wa Kenya Kwanza. Siku ya Jumapili sote tunakumbuka kwamba baba alikuwa anaendelea na ziara yake kuelekea upande wa Narok ambapo alikuwa ameitwa na MCA fulani aweze kugrace, yani aweze kufika kwenye hafla ya kuweza kurudishia wakaaji wa eneo wadi lake asante kwa kuweza kumchagua. Lakini akiwa njiani, akiwa sasa amemaliza, akiwa njiani kurejea Nairobi kupita ama akiwa njiani kurejea kuja Narok town aweze kupanda ndege yake, magari yake yaliweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi, kitendo ambacho kimeweza kukemewa na viongozi hapa nchini. Sio viongozi peke yake, hata wafuasi wake tumeweza kukikataa kwa sababu kitendo hichi sio kizuri, tena sio heshima kuelekea kwa Mheshimiwa Raila Odinga. MP Rarieda ambaye ni Otiende Amollo aliweza kuwa anazungumza ama aliweza kuyazungumza haya. Unajua kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba Mr. Eagle 8 unaform maneno yako ambayo unazungumza. Mimi sijawahi zungumza maneno ya ukora. Sikiliza kitu ambacho Otiende Amollo anazungumza, alafu uweze kunipea mawazo yako.
What happened yesterday in Narok is quite unfortunate. And I want to tell the Republic that what happened yesterday is not consonant with the bipartisan talks. When people are talking to bring peace and harmony, you cannot start bringing the police to prevent our leader from accessing any part of this country. And we want to tell those in UDA that we support the bipartisan talks, but we will not stand aside when they try to humiliate our leader. And they must desist. Raila Amolo Odinga can go anywhere in this country without let or hindrance. And if they want to insist that there are parts that he cannot go to, then we might also make a similar declaration. We don't want to do that for now. We want everyone to go wherever they want. We want Ruto to go wherever he wants in this country. We want the UDA people to go wherever they are, because we know even in this constituency there are some UDA people.
We are not preventing them. It's just that we are not joining them. But if they start that way, then we will also block out places that they cannot go to. And that would be unfortunate.
We are here to talk on behalf of our party leader and the coalition leadership and the kind of harassment he met yesterday during his visit to Narok. I want to say categorically to tell the president that it is improper of him to try and use the police in a manner that looks dictatorial and not allowing politicians to have their freedoms to address, even to meet their followers wherever they go.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, kulingana na ujumbe ambao umeweza kutolewa naye Otiende Amollo. Anasema kwamba iwapo kitendo hichi cha Raila Odinga kuweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi hakitaenda kukoma, bila shaka na hao wataanzisha ama wataanza kuweka maeneo ambayo wana UDA hawataweza kuhitajika kuweza kutembea. Lakini kwa sasa akaweza kusema kwamba let them assume that, hiyo ilikuwa ni by the way, isije ikajirudia siku nyingine, kwa sababu ikijirudia bila shaka nao watapandwa na hasira, waweze kuweka maeneo ambayo wana UDA wakiongozwa na Bwana Ruto, Gachagua hawapaswi kuweza kuelekea katika taifa hili la Kenya. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya viongozi wa Azimio kuweza kujitokeza? Umeweza kusikia viongozi wawili hapo ambao wameweza kuzungumza wakisema kwamba wanakashifu kitendo kile ambacho Bwana William Samoei Ruto aliweza kutuma maafisa wa polisi na kuweza kuhakikisha kwamba wanamuonyesha madharau Mheshimiwa Raila Odinga upande wa Narok County. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako maoni kuhusiana na kitendo hichi ili tuweze kuona wazo lako ni lipi. Je, wewe unaona kwamba hatua hii ya muungano wa Azimio kuweza kureply kuelekea kwa serikali ni hatua nzuri, ama Bwana Ruto naye anapaswa kuweza kuheshimu Raila Odinga? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.